Wako unaanza kulalamika refa, unaanza kulalamika ball boys, unaanza kulalamika mambo ya kishirikina. Yale mambo hayatakiwi. Huko sisi Simba tumetoka. Si umeona leo tumecheza mpira mzuri. Hakuna malalamiko. Hakuna malalamiko ya refa, hakuna malalamiko sijui ball boys, hakuna sijui malalamiko ya nini. Watu wamefungwa 4, hakuna aliyelalamika. Lakini watu Kagera goli limeingia. Refari kalikataa. Leo hawakulaumu mambo ya marefari. Jana goli la usiku ndo anaanza kusema oh, sijui refari, si uwanja wako. Umeona? Wewe umekaribishwa katika uwanja wa watu. Umeenda kusema huu umeitwa Max wa 5. Sasa kutoka 5 mpaka 1 jioni. Yaani kutoka 5 mpaka tunashuhudia goli la 1 jioni, tena usiku. Tena mpaka rais wao amenyanyuka, ameonyesha kidole, amemuonyesha kidole yule goalkeeper. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa kuwa hujaona baada ya kukosa kosa, umeona yule rais wao engineer anamtaja kabisa. Anamuonyeshia kidole yule goalkeeper afu anamwambia hivi. Haki ya Mungu vile. Mimi nimeona jana anaonyesha kidole alafu anafanya hivi. Yaani anamwambia maokoto, hutaki maokoto. Yaani unajua kuna mambo mengine ukikaa kwenye runinga ya Azam ndio unaona mambo mengi. Yaani baada ya yule goalkeeper kuna mchomo mmoja aliutoa. Umeona? Engineer akanyanyuka, anamuonyesha kidole goalkeeper anamwambia yaani kuna maokoto. Wewe karudie clip ya Azam kama ile mechi kama imerekodiwa, nenda Azam kaombe na uangalie yale marejeo.
Bana tuletee screen bana.
Umeona? Haki ya Mungu imeonekana ile. Mimi mwenyewe kila siku na tangu jana naiangalia. Ina maana TFF hawaoni? Kwa nini engineer ananyanyuka anamuonyeshia kidole yule goalkeeper na hapo anamwambia hivi, yani kuna maokoto huku. Na baada ya kufanya vile tu dakika 2 tu goli. Dakika 2 tu goli. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na wana Simba wote, mimi naamini sasa BENCHIKHA amekuja kuifufua Simba ambayo tunahitaji. Umeona? Lakini pia naamini huyu ndio kocha, kwa sababu kuna wachezaji tumewaacha dirisha dogo, kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika. Umeona? Lakini mimi nikawa nawaambia, umeona, Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, umeona, wanaikosesha Simba ushindi. Una takwimu kabisa, kwa sababu Simba tumecheza mechi 8 za kimataifa, mechi 8. Tumecheza na Power Dynamo mechi 2, tukacheza mechi ya Al Ahly 2, tukacheza na Wydad mechi 2, tukacheza na Jwaneng Galaxy, tukacheza na ASEC. Huwezi kuwa na forward. Yaani Simba inahitaji kombe la klabu bingwa, mechi 8 forward hana goli. Umeelewa? Sasa magoli yashinde nani? Kwa hiyo BENCHIKHA amewapunguza wachezaji na amewaleta wachezaji ambao leo wametuonyesha. Ukimwangalia Pa Omar Jobe ana magoli mawili, moja FA, moja la ligi. Ukimwangalia Freddy ana goli moja, assist moja kwenye FA. Sasa hebu waulize wao, umeona Dula Mbabe.
Dula Mbabe.
Mwambie Dula Mbabe ana magoli mangapi? Yaani wewe unatoa mtu, umeona yule Hafiz Konkoni unaleta Dula Mbabe. Pale kuna forward pale.
Anasema Dula Mbabe yupo kwenu bana.
Pale kuna forward pale. Yule si Dula Mbabe kuisha yule.
Dula Mbabe yupo kwenu yule kwenye Vifarasa yule.
Dula Mbabe kuna yule Bagasa, ile mashine ile. Yaani katika mchezaji ambaye mimi ananifurahisha namba 6 anayemkumbuka James Kotei ni ile Bakar Sarr.
Unaona kitu kinachofuata ni dhidi ya Azam.
Ndio.
Nyinyi ya hapo mna kibarua kizito kidogo mbele yenu.
Yaani mimi kwanza Azam amenikimbia kule, yeye na jamaa yake. Zanzibar, unajua BENCHIKHA hataki masiara. Aliwachukua wachezaji wote kule. Umeelewa? Nikamtafuta Azam akanikimbia, Yanga akajitoa. Sasa leo huwezi kukimbia kifo. Umeelewa? Huwezi kukimbia kifo, binadamu akimbii kifo. Sasa kakimbia kifo Zanzibar. Kakikuta kifo wapi? Mwanza. Inawezekana Mwenyezi Mungu amwandikia kifo chake Mwanza. Kweli vile. Inawezekana kifo chake kimeandikwa Mwanza sio Zanzibar.
Ikitokea mkifa nyinyi.
Nani? Simba kwa Simba hii ya BENCHIKHA hii. Sasa BENCHIKHA anaangalia tu vijana, anakaa tu kwenye deli. Leo umeona BENCHIKHA akisimama.
Ana kwenye deli.
Akikaa kwenye deli anapiga 4, anaangalia miguu ya wachezaji wa Simba. Yeye anaangalia miguu inavyocheza. Umeona leo hajasimama, kamwachia kocha wake msaidizi. Sasa huwezi kufungwa kwa timu kama hii. Yaani BENCHIKHA, yani kwanza anafanya rotation. Wewe, yani mimi mpaka leo hii yani BENCHIKHA amemnyanyulia mikono kwa kikosi alichokipanga leo, kwa yule dogo Hussein Kaze, na leo akamweka benchi. Umeelewa? Yaani leo umemuona Bakar Sarr. Umemuona leo, umemuona yani ule mpira upigwa leo, Onana hajacheza hapo. Onana hajacheza. Umeona? Yaani kuna beki la AFCON. Sio tusajili mabeki ya chani. Kuna beki la AFCON hilo halijacheza hilo. Yaani wao Diarra mmoja tu anakuambia Diarra hayupo.
Umeona? Kuna mechi yani kama ingelikuwa anacheza na Azam wengekataa hii mechi kwa sababu ya Diarra hayupo. Lakini sisi tuna mchezaji Inonga ndio mchezaji muhimu kwa sababu hata Kongo ndio mchezaji muhimu. Yaani Inonga ukimwangalia Inonga, yani AFCON ana goli. Inonga AFCON amesababisha penalty. Hilo ni beki, ana assist. Umeona? Yaani sio forward, ni beki. Umeona? Yaani saa hizi ukiwaangalia wana Yanga wameisusa mpaka Kongo eti kwa sababu tu Mayele hapangwi. Yaani huu mpira gani wa kiajabu? Wewe unaisusa timu eti kwa sababu Mayele hapangwi. Na kati hapa tulikuwa tunaanza hapa, mimi Kongo, mimi Kongo. Leo wana Yanga wote wamekataa kwa sababu eti Mayele hachezi. Sasa mimi nauliza, kwani Mayele mchezaji wenu? Si mshangilieni Inonga. Kuna mtu hapa kaidi hapa kama Inonga atavaa medali, Mungu amchukue. Yaani yupo hapa anaitwa Mwalimu Kashasha. Amesema kabisa, anajiita Mwalimu Kashasha. Amesema kama Inonga atavaa medali kule,
Hata ya mshindi wa tatu.
yaani akasema medali yoyote tu, kama mshindi wa tatu, mshindi wa pili, yani Mungu amchukue. Sasa mimi nasubiri hapa siku timu ya taifa ya Kongo itakapofika finali nianze kumuuliza kwenu wapi? Na ile rekodi mimi ninayo, na hapo vijana wote hapa wa Karume hiyo wanayo rekodi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi naamini Simba hii itatufikisha mbali, lakini Simba ambayo tunaenda kuchukua makombe yetu yaliyochukuliwa. Tumerudisha ngao, tunaenda kuchukua ligi, tunaenda kuchukua FA. Kwa hiyo mashabiki wa Karume tuko vizuri, tunaisubiri Simba yetu itakaporudi katika Dar es Salaam tukaipokee, kwa sababu naamini mechi tatu hizi tunarudi na pointi 9 bila kuruhusu goli.
Mechi zitakuwa nne. Kuna mechi baada ya Azam, kuna Geita Gold.
Nasema hizi mechi tatu za kwanza, najua tunacheza mechi 4 na hapo ndo tunasafiri. Kwa hiyo hizi mechi kwa sababu watu wote hapa waenda kuiangalia mechi ya Azam. Yaani mashabiki wa Yanga, mashabiki sijui wa nani, wanajua Simba kwa Azam wanaenda kufungwa. Kwa hiyo ina maana ukishampiga Azam hiyo mechi hiyo ya mwisho hiyo Geita Gold, yani nani hawa hiyo ni ya mazoezi tu.
Naenda kufanya mazoezi.
Kwa hiyo ina maana mechi ngumu wana Yanga wanaiona hii mechi ya Azam. Lakini mimi naamini Azam tunaenda kuwapiga goli 4 kama tulivyowapiga wenzao. Tukishamaliza kupiga goli 4 tunafanya mazoezi, tunachukua dege, tunaenda Ivory Coast kwenda kucheza na ASEC. Lengo letu ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa, kwa sababu hizi robo kusema kweli hata sisi mashabiki wa Simba sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa. Unajua unapofika robo timu ina maintain, lakini unapata pesa. Lakini sasa unajua kila siku kila ubwabwa, kila siku kila ubwabwa, kuna siku unahitaji, una hamu ya kula ugali. Japo kama ni chakula unakiona cha bei rahisi, lakini una hamu ya kula ugali. Kila siku unakula nyama, una hamu ya kula hata nini maharage. Kwa hiyo sisi sasa hizi wana Simba, mashabiki wote wa Karume, wanachama wa Simba, tuna hamu timu yetu kwenda kuiona nusu fainali. Na mimi naamini nusu fainali mara hii tunacheza, labda sisi wenyewe tu tukatae, kwa sababu mwana wa nusu fainali mmoja ni Wydad, ambaye sisi tukiingia robo fainali pamoja na ASEC, umeona Wydad, nafasi ya Wydad itabidi sasa tuitetee sisi. Umeona wale si kuna Wydad, kuna Mamelodi, kuna Al Ahly na Esperance ya Tunis. Huyu Wydad kashaondoka. Kwa hiyo ina maana nafasi ya Wydad inatakiwa tukaitetee sisi.
Kwa hiyo Simba rasmi ni mtetezi wa Wydad.
Ehe, mtetezi wa Wydad, kwa sababu lazima sisi tukacheze nusu fainali. Sasa kama hatukucheza sisi nusu fainali, atacheza nani? Acheze nani? Katika timu zote zile ukimtoa Wydad anafuatia ni Simba. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na Wydad kwenda kuikosa robo fainali, anatoka kwenye makundi, Simba anaenda kucheza nusu fainali.
Chebe, kwa kumalizia, maneno ya ushauri wako kwa mashabiki ambao walikuwa wakiubeza usajili ambao mmeufanya katika dirisha hili dogo.
Mimi nasema kwanza mashabiki tuwaamini viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi. Unajua hata kocha aliyekuja sio kocha mdogo. Yaani sio kocha wa kumpangia, sio kocha eti mchukue huyu umwache huyu, umeona? Yaani katika akili zetu, umeona, mimi hata mimi mwenyewe sikuamini kama leo Baleke tutamwacha. Umeona? Sikuamini kama Moses Phiri ataachwa. Yaani kwa kocha mdogo mdogo, tungeleta kocha mdogo, leo Baleke asingeachwa. Huwezi kuacha mchezaji ana magoli 8. Umeona? Na alafu unamuacha. Huwezi kumwacha mchezaji ambaye msimu ulioisha Moses Phiri ana magoli 10. Yaani ni lazima uwe na kocha ambaye ana waledi, kocha ambaye anayejua boli. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki tuache kusikiliza maneno ya Yanga. Unajua mashabiki wa Simba wengi huwa wanapotezwa na maneno ya Yanga. Umeona? Kwa nini umemwacha Baleke? Kwa nini umemwacha Moses Phiri? Yule kocha tumwachie, tumpe ushirikiano, twende uwanjani tukaishangilie Simba, tutaona matunda yake. Kwa hiyo mimi naamini usajili ni mzuri, na kwa leo Yaani mashabiki wa Simba wote wameamini kama Benchikha amefanya usajili bora.
Bana Uchebe, shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Haya, karibu tena na.
Jioni njema.